Kampuni inayomilikiwa na mtumishi wa serikali kwenye taasisi hiyo anayoongoza kuingia ubia na halmashauri, si ndio? Si ndio? Si ndio mwanasheria?
Ndio.
Sasa kwa kisheria huo mkataba ni valid au non valid?
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba kampuni ni mtu, yaani kwamba sisi kisheria tunasema kwamba inakuwepo na legal personality. Kwa hiyo inaweza ikabadilishwa popote vile pale ambapo itakapobainika ina mapungufu. Kwa mapungufu haya
Sikiliza mwanasheria bwana, sheria zipo ziko wazi za serikali. Mimi ni mkurugenzi hapa, sawa, naanzisha halmashauri, naanzisha kampuni na mimi ni mkurugenzi na mimi nina kampuni yangu, si ndio?
panakuwa na conflict of interest.
Alafu naingia ubia kwenye halmashauri ambayo ninaiongoza.
Haikuwa approach sahihi.
Sasa ulichukua hatua gani kwa nani hiyo?
Keza kufumua kitabu cha kampuni na kuweka shareholders sahihi pamoja na kufumua bodi ya wakurugenzi wa kampuni hii.
Kufumua vipi? Ni kwa mimi ninavyofahamu, mimi kwa uelewa wangu ambao sio sheria, mimi sio mwanasheria, ni layman. Kinachotakiwa kwamba huo mkataba hauko sawa sawa, si ndio? Mimi mkurugenzi siwezi kuingia na kampuni yangu, siwezi kuingia ubia na halmashauri ninayoiongoza. Mimi ni katibu tawala wa mkoa, si ndio? Na ndio accounting officer, si ndio? Je, ninaruhusiwa kufanya kubidi kwenye halmashauri, kwenye mkoa? Kwamba mkoa wametangaza tenda fulani ya kujenga nyumba labda ya mkuu wa wilaya, na mimi nina kampuni ya ujenzi wametangaza, na mimi nikaomba. Kiutaratibu kisheria imekaa sawa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa scenario hiyo unayozungumza hairuhusiwi kabisa. Lakini katika shareholding,
Sawa. Nani hapa? Mkurugenzi ni accounting officer wa hapa, si ndio?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hivi, nimesema kwamba haikuwa sahihi formation, uundwaji wa kampuni hii haukuwa sawa sawa kwa sababu mkurugenzi anaonekana kwamba ana share katika kampuni ambayo yeye ni kiongozi wa major shareholder, yani wa mwenye hisa mkubwa. Maelezo yaliyopo ni kwamba hakuna mchango aliotoa katika ile 1% ya share yake aliyokuwa inayoonekana katika kitabu cha kampuni. Kwa hiyo hakuchangia kitu kwa maelezo yaliyopo.
Hayo ndio tunasema matumizi mabaya ya madaraka. TAKUKURU wilaya mpo. Sasa mkoa unaelekeza ulichunguze hili swala, ukishalichunguza ulete taarifa kupitia TAKUKURU mkoa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa na mapendekezo ya hatua za kuchukua. Ili tunakuwa tumelimaliza, si ndio? Tunalikabidhi TAKUKURU wilaya walifanyie kazi na wataleta taarifa kupitia TAKUKURU mkoa, na mkoa utafanya maamuzi kulingana na taarifa ya TAKUKURU itakayokuwa imepatikana. Niombe pia kwamba halmashauri tukasimamie vyema makusanyo ya mapato yetu. Bila kuwa na mapato, shughuli nyingi zitakwama. Bajeti tunazozipitisha katika ngazi zetu za halmashauri haziwezi kutekelezeka ikiwa hatuweza kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo mianya yote ya upotevu wa mapato tuizibe, tuhakikishe kwamba tunafikia malengo ya ukusanyaji wa mapato. Na sisi mkoa tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana utendaji wa halmashauri zetu zote, ndio halmashauri ya Misungwi, kuhakikisha kazi zote zinatekelezwa kwa wakati na mapato yanakusanywa kama yalivyobajetiwa.
Kwa majina naitwa Malale Petro Lutonja, ni diwani wa kata ya Mabuki. Nishukuru sana ukaguzi wa mahesabu ya mkaguzi wa ndani CAG kwa ajili ya kuwasilisha hoja ambazo tulikuwa na hoja 16 mwaka uliopita 2021 22, lakini tunashukuru zimebaki hoja 4. Na hoja 4 ambayo hoja ambayo imepelekea kwamba tumejikita sana kwamba hoja ya pili ambayo ilikuwa na kampuni ya DC Company Limited Katika halmashauri yetu ya wilaya. Kampuni hii imetuhangaisha muda mrefu sana. Tumeikuta kampuni hii, tumeingia udiwani mwaka 2020. Tumeikuta kampuni haieleweki. Kwanza haieleweki mtu nani ambaye anayeimiliki, lakini pia tunashangaa kampuni hile hakuna faida tangia miaka yote ambayo tumeweza kukaa leo miaka mitatu. Hatujapata faida yoyote katika halmashauri, kwa maana ya kwamba kampuni hii ilipelekea kutupa wasiwasi na mashaka makubwa sana, na ilikuwa inafanya biashara kubwa katika ndani ya kata zetu. Mimi kata Mabuki imeweza kusupply jengo la sekondari maalum ya watoto ambao matofali zaidi ya matofali 10,000, lakini inasomeka hakuna faida yoyote. Lakini ilikuwa inauza bei ya juu kuliko tofauti na wafanyabiashara wengine ambao wanaweza wakasupply na wakajipatia manufaa katika ndani ya wilaya yao. Lakini pia imesupply jengo la halmashauri lote ambayo imesupply, lakini mpaka sasa hivi kampuni ile hakuna faida. Mkaguzi wa ndani amekuja kuelekeza kwamba faida hiyo hakuna, lakini uangalie utaratibu upya. Lakini kwa maamuzi ya sisi mabaraza la madiwani pamoja na mimi nikichangia kwamba kampuni ile ifutwe, kuonekana kampuni ni ya nani. Kama itabaki ya halmashauri yetu ya wilaya, sisi halmashauri ya wilaya tutaisimamia na tutaiendeleza. Kwa sababu ushauri wa mkuu wa mkoa ambao aliyouweza kuutoa tumeupokea na tutaufanyia kazi. Kampuni hii iwezekane kabisa ibaki kama mali ya halmashauri ya wilaya ya Misungwi.
Kwa jina naitwa Doto Rugwisha, ni diwani viti maalum toka tarafa ya Inonerwa, kata ya Misasi, wilaya ya Misungwi. Ni kweli tumesema kampuni ifutwe kwa sababu nyingi. Kwanza moja, kutokana na taarifa ya CAG tunashukuru, lakini kabla ya taarifa ya CAG kulikuwepo na changamoto kubwa kuhusiana na kampuni kutokana na baraza letu la madiwani, ambapo kampuni hiyo haikujulikana kwanza moja, uanzishwaji wake, lakini pili, uendeshaji wa kampuni, lakini tatu, muundo wa kampuni, lakini nne, faida ya kampuni. Kutokana na kuundwa kwa kampuni kutokuonekana taratibu zote hizo, bado kampuni hiyo haijatuletea faida yoyote. Na ukizingatia ni kampuni ambayo ni ya ufyatuaji wa tofali, ni faida kwa jamii ambapo ingeweza kusimamiwa vizuri ama ingesimama vizuri. Tunazo shughuli miradi mbalimbali ambayo inaendelea kwenye maeneo tofauti tofauti ndani ya wilaya nzima, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo tulitarajia kwamba kampuni hiyo itakuwa ni faida na itakuwa inasolve changamoto za wananchi huku chini. Kwanza moja, miradi yote ambayo iko ndani ya halmashauri yetu ingetokana na kampuni yetu. Ujenzi wa zahanati tungepata tofali kutoka kwenye kampuni yetu, ujenzi wa madarasa ungetokana na kampuni yetu. Bado yote hayo hayakuonekana.
Jina naitwa Michael Masanja Smart, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Misungwi.
Sawa, tumeona kwenye ukaguzi wa CAG kwenye halmashauri ya Misungwi kumebainishwa kampuni ya Misungwi kutokuwa na mchango wowote ndani ya halmashauri, na tumeona ushauri ambao umetoka kwamba kampuni ifutwe.
Kwanza ni kifupi tu niseme hii kampuni sidhani kama ina haja kuendelea kuwepo, kwa sababu ukiangalia hata uwekezaji wake wa kimtaji, wakati inaanzishwa hii kampuni tumesikia kwamba ilipata mtaji wa milioni 24, lakini leo hii hata huo mtaji haupo. Sasa sidhani hata ukisema kwamba inaendelea kufanya nini? Kwa hiyo haitakiwi tu kuwepo, kifupi inatakiwa tu ifutwe, haina faida yoyote, kwa sababu tumeona imefanya kazi nyingi. Jengo kama hili la halmashauri tumesikia ili supply matofali, ambalo ni jengo kubwa, imesupply matofali kwenye hospitali ya Iteja kule, lakini hakuna kilichofanyika. Hiyo pesa hazipo, wala faida hiyo ambayo inategemea ingeonekana hakuna. Kwa hiyo hakuna maana yote ya kuendelea kuwepo hiyo kampuni.